Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nimeandaa topic inasema hivi kwamba kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mpenzi wako, hakikisha haya mambo manne yako sawa. Nataka nikwambie kwamba watu wengi au ndoa nyingi au mahusiano mengi yamekuja kuvunjika, kuumia na matokeo yake yakawa ni kuachana au talaka kabisa. Lakini ukifuatilia, ukiachana na matatizo mengine, ugomvi, ukorofi, lakini chanzo kikubwa kinakuwa ni kwenye tendo la ndoa, yani mvuto, mazingira, lakini ule ukaribu umeshaisha kabisa. Ukiachana na uaminifu, ukiachana na matatizo mengine mengi kibao yanayoweza kuvunja mahusiano, lakini pia kwenye kitendo cha tendo la ndoa au chumbani au sebuleni, au kitandani, pia huko kumekuwa na tatizo sugu ambalo limekuwa likivunja mahusiano. Sasa nataka leo nikufundishe kwamba kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mpenzi wako, hebu hakikisha haya mambo yanakaa sawa. Kitu cha kwanza, fanya maandalizi juu ya chakula ambacho ni cha kutia nguvu, lakini sio chakula cha kuja kujaza gesi au sio unakula kupitiliza, lakini sio chakula chenye mafuta mengi au pombe pombe na vitu vyenye vilevi. Hivi ni vyakula ambavyo kwanza ukiachana na kutengeneza mfumo wako wa mwili kukosa nguvu, lakini vitatengeneza hata afya yako ya kinywa izidi kuwa ni mbaya, nguvu usiwe nazo, lakini na ufanisi upungue. Nataka nikwambie utundu, nguvu, ile intensity, nguvu za kuweza kushiriki, utundu, lakini pia na mazingira yale lazima yawe masafi. Na mazingira ya chakula ni mazingira mazuri ambayo yanakuandaa, yanakutengeneza, unakuwa strong. Sasa ni mbaya sana unaingia kwenye mahusiano alafu umelegea. Ni mwanamke unaingia umechoka, umekata tamaa, una njaa, au muda mwingine umekula vyakula vya ovyo vyenye sukari nyingi, vyenye mafuta mengi, au vyakula ambavyo vinatoa harufu mbaya kama vitunguu. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaharibu. Yaani muda mwingine unashangaa, mpenzi wangu mbona hata kukisi hakuna, hata kupiga denda hakuna. Au muda mwingine kunisogelea tu pua, harufu mbaya inamtokea. Kwa hiyo sasa hivyo ni vyakula muda mwingine vimeleta tatizo. Sasa ndio maana unakuwa unashauriwa vyakula vyenye vitamin, vyenye wanga, sio vyenye wanga, vyenye protein, minerals, lakini pia kunywa maji ya kutosha. Lakini vyakula vio ni vyakula asilia. Sasa vikiwa ni vyakula vya asilia, lakini ukanywa pia na maji, alafu ukapita muda kidogo tu kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa, hata dakika 5 au dakika 10, ndio unakuta mwili wako umeshamaliza ile metabolism. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba kwenye mfumo wa metabolism au kwenye mchakato wa kumeng'enya chakula huwa kuna nguvu nyingi zinatumika, hususan kama umekula vyakula vya sukari, calories kuja kuvunjwa vunjwa, sukari kuja kuvunjwa vunjwa inahitaji nguvu. Sasa unapokuwa unakuja kushiriki na umekula vyakula hivyo ambavyo vimemaliza nguvu, utakuta unafanya at the low extent, unafanya moja kwisha maneno, au unashiriki kidogo kwisha maneno. Ni mwanamke unakosa hamasa kwisha maneno. Hiyo itafanya ile ndoa isizidi kuwa na afya. Lakini kitu cha pili, angalia, jali usafi. Mwanamke ni usafi pia, na mwanaume kabla ya kushiriki tendo au maisha ya kila siku ya mahusiano ni usafi. Usafi usipozingatiwa, nataka nikwambie mahusiano yale hayatakuwa na afya, kitandani hakutokuwa na afya. Kwanza usafi lazima uwe ni wa kinywa. Hakikisha kabla ya kushiriki unanawa vizuri kinywa, unapiga mswaki, lakini pia usipige dawa ambayo inakuja kuleta harufu mbaya mdomoni. Lakini hakikisha usafi wako wa mwili, unajua namna ya kujitengeneza, kujiosha vizuri, au ni mwanaume au ni mwanamke. Fanya usafi. Kama kule Ikulu au kule sehemu nyingine hakuko safi, nyoa vizuri, tengeneza mazingira. Nataka nikwambie kwamba ukiweza kuwa ni msafi wa mazingira ya nje ya mwili na ndani ya mwili wako, basi nataka nikupe uhakika hakuna chochote kile kitaweza kuwa ni kibaya kwenye tendo au kwenye mazingira ya tendo la ndoa. Lakini hakikisha na mazingira ya chumbani, sio mara panya anapita, mara paka huyu hapa, mara mende huyu hapa, mara mazingira shagarabagara, manguo yamerushwa rushwa. Yaani unashangaa unakosa hata hamasa ya kufocus. Na wakati kwenye tendo la ndoa mazingira lazima yawe mazuri ili yakupe ile nguvu ya kufocus kwenye kile kitu. Sasa ni wanaume, yani akishakutwa na purukushani ya kutohisi mazingira kuwa salama, ile hamu inapotea. Hata kama ni mwanaume, mwanamke pia, ile mazingira yakiwa sio mazuri, sio rafiki, na maana haja na hamu ni rahisi sana kuondoka. Lakini cha tatu cha kuzingatia ni maandalizi, hususan ya maneno. Unatamka maneno gani? Unamwandaa kwa maneno gani? Sio tu unapeleka ni kama ng'ombe tu unamswaga. Hapana, lazima kuna maneno, kuna mazingira lazima uyaandae vizuri. Kuna maneno matamu, kuna namna ya kuandaa mpenzi wako, kuna namna ya kufanya. Kama ni mwanamke, labda kuna nguo fulani za kuvaa siku hiyo. Kama ni mwanaume, kuna namna, kuna nguo za kuvaa. Ndio maana inatakiwa sasa hayo yote yafanyike kama watoto wameshalala au mazingira yako salama, ili muweze kuoneshana na kutengenezeana ile haja na hamu. Sio mmefika tu kitandani ugeuka hivi fanya, yani hayo yatakuwa ni haja, ni mazingira ya kuchokana, kuzidi kuonekana ni kama hamna thamani, lakini hamna uwezo wa kuivisha chakula kikaiva vizuri na kikapendeza. Lakini pia kuna forward play, kuna mazingira au kuna michezo lazima ucheze kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kuna mazungumzo mazuri, kuna kisi nzuri, kuna hugs nzuri, lakini pia kuna position nzuri za kuweza kukaa, kuzungumza na maneno sahihi ya kuzungumza ambayo yale yataweza kumwamsha mtu, kwa sababu nataka nafundisha haya ili uyajue, huenda ndo chanzo cha ndoa yako kuvunjika, kwa sababu ulishindwa kuelewa mapema. Lakini kumbe ungeweza kutengeneza hayo yote, unakuta mazingira yanazidi kuwa mazuri na unazidi kila siku kuwa na mvuto. Lakini jitahidi kwenye kuvaa, sio unavaa yani nguo za ajabu, unajiweka wa ajabu, huzingatii usafi, huzingatii mazingira safi ya maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, hakikisha kutozungumzia matatizo na changamoto za mahusiano mkiwa aidha kwenye tendo au kabla ya tendo au siku mnahitaji kushiriki tendo la ndoa. Najua matatizo ni mengi, muda mwingine watoto wanadaiwa kodi, najua chakula labda ni shida, au mazingira muda mwingine ya pesa, kuna vitu vinahitajika. Sasa kila siku unakuwa unamwambia, unasema nitamkomesha kabla ya kumpa tendo la ndoa mpaka nipe muafaka wa hichi kitu. Sasa kumbe nyie mwenyewe ndo mnaharibu. Sasa hayo ni mazingira ambayo atakuja kukupa kitu chochote unachokihitaji, ila akishahakikisha unamhudumia vizuri, anapendezeshwa, uko na kitu cha tofauti ambacho hawezi akakipata nje. Lakini ukimtengenezea mazingira eti kwa sababu tumeshaoana, tupo kwenye ndoa, ndoa hiyo haina issue, ila je, mapenzi, kuvutiana, kupendana, kuwa na mvuto bado kumo ndani ya ndoa au ndani ya yale mahusiano. Yaani akishaondoka kile, na maana hata ndoa ile inakuwa ni kama makapi tu. Kwa hiyo ningependa zingatia haya mambo manne. Kama hayako sawa kwenye ndoa yako, hakikisha yanakaa sawa haraka sana, kwa sababu tofauti na hapo utashangaa unaachwa, utashangaa anakusaliti, unaanza kujiuliza ni nini, kumbe huenda ndo huko. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.